Wengine kwa tamaa zao za kutaka utajiri wa haraka haraka wakaenda kwa Yezebeli, wakazini naye, akawapa masharti, ili wavute watu, chukua chupa ikae madhabahuni. Wanalikuta ni chupa la mafuta liko madhabahuni. Maana yake ni mzimu huko ndani ya kanisa, maana yake ni uchawi huko ndani ya kanisa. Mungu atamruhusu, atamwacha atumie neno lake, lakini Mungu hanakuwa amsikilizi. Madhabahu yoyote mtu wa Mungu unayoiona ina kichupa cha mafuta kipo pale kwenye hiyo madhabahu, hiyo sio ya Mungu, ni ya shetani. Haijalishi na watu laki ngapi, hiyo ni madhabahu ya shetani. Shetani kazi yake ni kupotosha lililo la Mungu. Shetani kazi yake ni kuharibu. Shetani kazi yake ni kuchinja. Hiyo nawaambia.
Amen.
Mtajuaje kwamba kuna shetani? Atahubiri vizuri, atafundisha vizuri, wakati wa maombezi lazima ichukue ile nguvu ya ziada, hakupake nayo usoni, ndo anakuombea. Kama ana upako wa Mungu lazima atumie jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tumepewa jina la Yesu Kristo Mungu tu.
Amina.
Hatujapewa viambatanishi vya aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio injili ya Mungu mimi aliyonipa.
Amina.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito
yake.
Tengeneza maisha yako.
Yes. Amina.
Sitaweza kuzungumza uongo mahali popote.
Ndio.
Maana kile Mungu alichokiweka ndani yangu, nikwambie wewe ukweli.
Ndio.
Watakengeuka wachungaji na manabii na mitume na walimu wote, nitabaki mimi peke yangu.
Amina.
Kweli ya Bwana.
Yes.
Hata kama utaumia wewe umia.
Yes.
Lakini mimi nitasema ukweli wa Bwana.
Amina.